Kama kuna mwanamke ametumiwa message SMS na mumewe kwamba nimekuacha talaka tatu. Hilo ni jambo la kwanza la kosa la kisheria. Tumeshalizungumza sana hapa kwamba ni haramu na haijuzu kutoa talaka tatu. Talaka ni moja moja kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai bado watu walitaka kufanya huo mchezo, akawaambia jamani, hata sijaondoka duniani mnaanza kuchezea sheria za Allah. Acheni ujinga wenu huu, mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talaka Allah amesema at-talaqu marratani, talaka itoke mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu ndio kwa heri. Kwa hiyo ni vizuri watu tukarudi katika misingi ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usio hasira zako zikakupeleka kutoka nje ya mipaka ya Allah. Kwa hiyo talaka ni moja moja, lakini kwa sababu katika zama za Abubakar wajinga walikuwa namna hiyo, na mpaka zama za zikaishia hapo. Zama za Abubakar kulikuwa hakuna tena tabia hizo. Baada ya Mtume kukemea, zama za Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu zilitokea tena fikra za kijinga za namna hii. Umar bin al-Khattab akasema atakayetoa talaka tatu napitisha ni tatu moja kwa moja, ili na mtu ajute, kwa sababu kuna misingi imewekwa na Allah kwa ajili ya kuwa na talaka tatu. Laala Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Inapotoka talaka ya kwanza na zile hasira na bado akawa katika nyumbani kwako, ni vizuri manake talaka hiyo moja ichukue iwe na eda. Sasa huu muda wa eda ni muda wa kuweza kufanyika sulhu, watu wakarejeana, kwa sababu hasira zinaweza zikapelekea ni za hovyo tu, matokeo yake mtu amemwacha mkewe, kumbe wala sio sababu hata ya kuweza kuachana, kisha akajirudi kutokana na ibilisi akamrejea mkewe. Lakini ukitoa talaka tatu, matokeo yake inakuwa umeshajitia kitanzi mwenyewe, huwezi kumrejea huyu mpaka olewe na mwanamume mwingine. Sio, unaona shida iliyopo hapo. Kwa hiyo kama mtu, na baadaye ikaja katika zama ambazo za kina masahaba waliofuata kina Uthmani na wengine, wakapitisha kwamba mtu akitoa talaka tatu ni moja, talaka tatu ni moja. Ingawa baadhi ya wanachuoni wengine nao wakapitisha katika msimamo wa Umar aliosema, lakini wengine wakasema hapana, tutaangalia ile misingi ya tatizo lilivyokuwa na tutamwambia hii ni talaka moja, kulinda ndoa za watu. Kwa hiyo tunasema ni ndoa, ni talaka ni moja hiyo. Kwa hiyo kama alikaa miezi mitatu na alimpa talaka tatu na akakaa miezi mitatu, sisi tunasema ni talaka moja, lakini miezi mitatu iliyokaa tayari maana yake ni eda imemalizika. Kama ilikuwa ni hedhi amepata tatu na ameshakoga, maana yake tayari eda imemalizika, huyo ni mwanamke ajnabia. Maana yake mwanamke ambaye anaweza hawezi kumgusa wala kumsogelea mpaka tena akampose upya, na kwa ridhaa ya huyo mwanamke, na ndio aweze kumrejesha kwenye isma yake, maana yake kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni tutahesabu ni moja, lakini kwa kuwa amekaa muda mrefu miezi mitatu, ndio sasa anataka amrejee, hawezi kumrejea kirahisi hivyo. Ni huyu mwanamke, ni huyu mwanamume aende ampose upya kwa wazazi wake, na huyu binti ana ruksa ya kukubali au kukataa. Kwa hiyo akikubali alhamdulillah, akikataa ndio imekula kwake, kama tunavyo vijana wanavyosema. Kwa hiyo cha msingi hapo ni kufanya taratibu hizo, na inshallah akiridhia basi wanaweza kurejeana, lakini kwa ndoa mpya na kwa ridhaa. Lazima kuna walii, kuwe na mahari upya kabisa, kama ndoa anataka kuoa upya. Lakini ingekuwa ni kabla ya miezi mitatu angeweza akamrejea inshallah, lakini kwa kuwa amechelewa na kama alitimiza hizo hedhi tatu au miezi mitatu kwa wale ambao wamekoma damu zao, au kama alikuwa ni mjamzito akajifungua, basi tayari huyu sio mke wake, anataka atakiwa akampose upya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.